Ndugu mtazamaji wetu, hii ni kipindi cha ushuhuda na hapa tuko na dada Neema. Neema, Bwana Yesu asifiwe.
Amina. Bwana Yesu asifiwe.
Amina. Watazamaji wanapenda kwenda kusikia ushuhuda wako, Mungu alikokutoa. Karibu.
Mimi kipekee nimshukuru Mungu aliyenitoa mbali na aliyenivusha, maana tangu 2001 nikiwa mdogo shetani alinitumikisha kwa muda mrefu. Maana mimi kweli nilipitia nikawa naumwa na kichwa, nikawa siwezi kusema hata kichwa kinaniuma. Mpaka mama yangu ananiambia hivi unaumwa, mimi namwambia siumwi. Sasa ikafika kipindi kingine kigumu sasa. Nikawa na kama sehemu fulani, kama kuna sehemu kuna sherehe, mimi naamka kuanzia saa 10 naenda kwenye muziki mpaka saa 6 au saa 5 ndio narudi nyumbani. Ikawa baba yangu alikuwa ananichapa, ananichapa. Nilikuwa mdogo yani mpaka Mungu amenivusha mimi kipekee, nimshukuru sana Mungu kwa sasa hivi ninavyoongea hapa. Sasa nikawa naenda kwenye muziki, nikirudi baba yangu ananichapa. Siku nyingine sijasikia ile kuchapa kwa baba yangu. Kwanza mimi nilikuwa nadharau kuchapa. Maana ukinichapa hata mimi nakuangalia siwezi kulia. Ni kama tu nimefungwa na shetani, maana ni shetani ndiye alikuwa ananitumikisha. Sasa siku nyingine kama kuna sehemu nyingine kuna sherehe, muziki imewekwa, tunaenda tunacheza we. Ikifika saa 5 saa 6 nakuja. Mama yangu huyo amenichapa mpaka amechoka, mpaka mama yangu akiniangalia analia, mpaka baba yangu. Baba yangu siku moja akasema huyu mtoto apelekwe kwenye maombi. Yaani nikisikia hata neno maombi nikawa nimechanganyikiwa. Kwenye huo boma sikai. Mimi naweza nikaenda wiki unioni, niko kule kwa bibi yangu nakaa huko wenyewe, sikai huko kwa bibi. Yaani nahangaika mpaka bibi amenichoka, huku nimechoka na wazazi. Ikawa mama yangu siku moja ameleta picha yangu kwenye maombi, akawa ameleta picha. Siku moja ananiambia tuende kwenye maombi, nikamwambia mimi siendi kwa mchungaji Yeremia, mara unaenda unaombewa kama una sijui, yaani nikamwambia mama sijui hata nini inaangushaga watu kwenye maombi. Nikawa nimemwambia mama mimi siwezi kwenda kwa mchungaji, maana ukienda ukiombewa mara unaburutwa chini unakuja umechafuka. Sasa mama akawa ameleta picha, akaleta picha kwenye maombi, akawa ameleta picha. Sasa alipoleta picha, siku moja akaniambia tuende kwenye maombi. Sasa mimi sikuwa hata na nguo. Maana babangu alikuwa mkoloni, mpaka akununulie nguo sio leo. Enyewe kusoma tu nilisoma kwa shida, maana nilimaliza nilipokuja huko 2013 nilimaliza shule la saba. Sasa nilipokuja huku mama yangu akaleta, ikawa mama yangu ameleta picha. Siku moja akaniambia twende kanisani. Nikamwambia mama nitavalia nini na sina hata nguo. Kuna suruali ambayo nilikuwa navaa kwenda kwenye muziki, yenyewe suruali nimeomba tu kwa wadada wenzangu. Sasa mimi nilikuwa mdogo, nikawa navaa suruali, nikaja mama akaniambia twende kwenye maombi. Nikawa nimeamka, nikavaa suruali, nikafunga kanga. Nilipofunga tukaja. Sasa mama alikuwa anatangulia nawaza, hivi kanisani kuna nini? Naenda kuombewa ufanyeje? Sasa nawaza sasa, mama alikuwa anatangulia, mimi nikarudi nyuma. Kawa nimerudi nyuma, mama anapiga mwendo anakuja. Sasa kugeuka kwana ananiona, mimi nimerudi nyuma, niko kule kwa bibi yangu. Ikawa mama yangu hajaingia siku hiyo ibadani. Akarudi nyumbani, akanikuta siku nyumbani. Akaenda kule kwa bibi, akanikuta huko, akaniambia mbona tena umekujaje tena, mbona sijakuona na ibadani hujaingia? Akamwambia mimi nimesikia, maana nimesikia sauti ya mchungaji. Nimesikia sauti ya mchungaji Yeremia akiwa anaomba. Sasa nikasema ndio ameanza kuomba, ndio utaenda kudukuliwa sasa. Ndio nikarudi nyuma. Ndio mama yangu sasa hapo akaja akanikuta. Akasema ipo siku tu Mungu atafanyaje, atakuokoa. Mama ikawa analeta picha, analeta picha. Sasa mimi kule mimi ni mkoloni yani, mpaka nimekuja kukaa nini Mungu tu. Sasa nilipokuja mamangu alipoleta sasa picha kanisani, nikawa mchungaji amemwambia usiogope maana atashinda. Sasa siku moja nikaja mwenyewe, ndio nikaja mwenyewe sasa huku kanisani. Sasa nikawa nikazidi kuwa mpole, picha yangu ilipoletwa kanisani kwa mchungaji Yeremia, nikazidi kuwa mpole. Yaani ukipita hata ukinikanyaga, yaani nazidi kuwa mpole, lakini ile kuumwa Nikiumwa siwezi kusema naumwa sehemu ni kama nimefungwa, maana nimefungwa kweli. Shetani alinitumikisha, lakini Mungu alikuja kuniokoa. Sasa huku nikawa nakuja nikaja nikaandikisha kwaya kwa mwalimu wangu anaitwa Upendo.
Neema, kabla hujaandikisha kwaya, huyu shetani alikuwa anakutumikisha tu kwa njia ya kutoroka usiku, kwenda kucheza miziki, kutotii wazazi, kutotaka maombi. Hamna njia nyingine shetani alikuwa anakusumbua nayo?
Ipo maana nilivyo mimi kwanza mimi hata nisemeje. Mimi kwanza mimi kuna simu kijana mmoja, maana ni kama sijui ndiye alinifunga na hiyo simu. Kuna kijana mmoja siku moja tukaenda kwenye muziki akawa amenipa simu. Ikawa sijui ndio imenifunga. Nikawa saa mtu akiniambia kama kijana akiniambia nipe namba nampa, mwingine akijitokezea nipe namba nampa. Lakini kuna kitu ambacho namshukuru Mungu. Nilikuja, kuna kijana mmoja siku moja alikuja, ikawa tumetoka kwenye muziki. Ikawa sasa alitaka kunishika, yani kunibaka sasa. Ikawa sasa nimepiga upunga, wamama wakajaa na wababa wakajaa. Ikawa sasa siku ile sasa nimekuja nikasema hii simu, ikawa babangu ameninyang'anya simu. Yaani niliponyang'anywa simu, kijana nyingine akajitokezea akanipa simu. Akasema hii simu na mimi ni mdogo hivi napeleka wapi simu? Ikawa hiyo simu ni kama agano. Nikaja nikapokea tena hiyo simu, nikawa nawasiliana, nasema sasa mimi mdogo hivi nawasiliana na wanaume hivi nawapeleka wapi? Nikaja nikatoa laini nikavunja, nikapeana hiyo simu, nikampa dada yangu hiyo simu. Sasa nilipokuja huku kwenye kanisani, nilikuwa tunakuja kanisani, lakini kwenye muziki bado najibia, maana bado ni kama unajua huwezi ukafunguliwa siku moja. Sasa nikawa nimekuja kanisani, nikija tu najibia kwenye muziki, nikija najibia. Ikawa ikafika sehemu sitaki tena nisikie hata neno muziki ni nini. Sasa nilipokuja huku kanisani kwa baba yangu na Yeremia, nilipokuja huku nikaja nikaokoka 2012. Maana nilikuwa natumikishwa 2011. Nikaja nikaokoka 2012, nikakaa 2014, nikaja nikabatizwa. Nilipobatizwa nikawa sasa kuna kipindi nilirudi nyuma. Nilivyorudi nyuma
Kuna Neema, kuna ile sehemu Bwana umesema nilikuwa natoka usiku najikuta unazaa kitu kisichoeleweka.
hiyo kipo, nilivyorudi nyuma nikawa sasa, maana kuna sehemu imeandikwa sijui shetani amtokapo mtu anatafuta sehemu pa kujificha. Sasa nilivyorudi nyuma, sasa shetani ndiye akainuka. Sasa nikawa naota usiku nakimbizwa, naota usiku mara nimezaa mapacha, yani watu wa nini mpaka siwezi hata kuwapakata. Sasa nilivyokaa muda muda nikasema ni kwa vile nimerudi nyuma, nikawa sasa nimekuja, nikaja kanisani, nikawa miguu zinaniuma, nikamueleza baba nabii mchungaji Yeremia, nikamuuliza mchungaji wangu. Mchungaji akaniambia ni usiwe unakaa bila hujaja ibadani. Nikawa nakuja ibadani, nikaja sasa baba yangu akaja akaniomba sasa. Baba yangu mchungaji Yeremia akaja akaniomba sasa, nikawa nakuja huku, lakini nimejiandikisha kwaya. Sasa kipindi kile nilikuwa nakuja na suruali. Mama yangu akaniambia, mama yangu mlezi, mama mchungaji, akaniambia hivi kanisani kwetu hawavaagi suruali kwenye kwaya. Mimi nikamwambia mama, mimi sina nguo, mimi sina hata sketi. Ikawa sasa mama yangu akawa amenunulia nguo, baba yangu mchungaji Yeremia akanunulia nguo. Nikaja na mimi nikawa navaa sketi ya heshima, suruali mpaka nikasahau. Sasa kipindi kile nilikuwa huku wakati nanunuliwa nguo, nilikuwa huku kwa mchungaji. Nikaja nikakaa, sijapitiwa tena na hiyo hali.
Kwa hiyo mchungaji Yeremia alikuchukua kama mwanao aweze kukulea.
Alinichukua kama mwanao. Akanilea mpaka sasa hivi nikawa amenipokea nikiwa na miaka 12. Nikaja sasa hivi na miaka 22 muda huu sasa. Kwa hiyo sasa hivi niko mikononi mwa mchungaji wangu, ananilea kiroho na kimwili. Sasa hivi siwezi nikasema nakosa chochote kwake.
Kwa ananilea kama mwanao.
Na ulipobatizwa hali hiyo ilikurudia tena?
Haijanirudia tena.
Unawashaurije watazamaji wanaotazama na wanaosikiliza ushuhuda wako?
Mimi kweli na washauri, maana kama Mungu aliweza kuniokoa mimi, hata yule msikilizaji wangu, na wewe pia utaweza kuokolewa. Kama una shida mbalimbali utaweza kuokolewa. Pia ni ndugu mtazamaji, pia hapa kanisani kwetu kuna huduma mbalimbali, unaweza ukaja. Kama ulikuwa una shida yako unaweza ukapona, unaenda umefunguliwa kabisa.
Amina Neema.